Hivi sasa ni saa 1 na shirika la Echami Eito. Pata kujua shirika hili kwa kina. Je, unafahamu nini kuhusu shirika hili la Echami Eito? Shirika hili ni shirika ambalo limekuwa likiguza sana watoto waliokandamizwa na mila na desturi za Kiafrika, hususan haswa kuozwa, kutolewa shule ili kuoleka. Lakini shirika hili limepigana na mambo kama hayo mengi zaidi katika jamii. Licha ya hayo, pia limekuwa likisaidia wazee wakongwe walioachwa na familia zao pakubwa zaidi.
I'm Alice Cheshir Chai, the chair lady of Echami Eito. Is an organization that was formed by professional women of Turkana County in 2011. Their objective have been mostly to empower the women and the girl child. And for like almost 4 years now, we are working with the old age people. So HelpAge International with Echami Eito are partnering to support the old age. So we've been having two programs parallel, the SAG and then the recent one that has been renewed, the GEF, which has been giving some stipend to the old people for some time.
Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Haya, sasa wapi Jeremiah Lomorukai? Raila TV, Raila TV, Raila Tialala, Raila Tialala.
Gharama ya maisha ikizidi kupanda mno, aidha wakazi wamemwomba Rais Ruto kuwa na mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Aidha, msimamizi wa chama cha ODM kwenye kaunti ya Turkana amemsihi Rais Ruto kuwa na mazungumzo na Raila ili joto la kisiasa lipungue.
Fika pale ya kununua sukari gunia moja 13,000, tutakuwa wapi? Mahindi 10,000, maharagwe ndio hiyo. Angalieni, kaeni chini, toweni suluhu ya mafuta, toweni suluhu. Jali sisi Turkana, mambo ya maandamano, tuko kwa njaa, tuko kwa nini, lakini tuko na uchungu tu ya uchumi kupanda. Namwambia rais wakae tu chini, sababu nikitoa maandamano na mimi ni mzee namna hii, si nitaanguka. Watoto mimi naishi town. Wakora wale wako hapa, wakora ya Kenya yote wameingia Turkana, wataharibu kila kitu. Na mimi nasema kama maandamano ilikuwa hiko, tungekaa chini, tukae, tujulishe serikali, tufanye nini, tuchukue permit, tufanye nini. Ile mambo ya mtu mmoja kukimbia kimbia kusema ati yeye naandamana nafanya nini, hapana. Lazima kama sheria tufuate sheria. Mimi hapana naweza kubali hiyo. Watu yangu wako na shida. Iko mtu mwingine hapa namwambia mimi hapana kubali. Mimi niko na watoto ndogo. Watakanyagwa wakati ya maandamano. Sasa nitapeleka wapi? Wanawake yangu kama ni nane na yote iko na watoto. Ni nani nitasaidia? Mwanamke gani nitakimbia na mtoto na nini? Serikali wakae chini. Ile alikuwa anakaa siku ya Kibaki.
Kwa upande mwingine, aidha, viongozi kutoka Azimio la Umoja aidha wamezidi kuishtumu serikali ya Kenya Kwanza licha ya kuahidi wakazi, mama mboga, vijana wa bodaboda kuwa watawekwa kwenye serikali kuu, kwamba hilo bado halijafikiwa, na wamesema endapo litafikiwa ndilo jambo ambalo linalosukuma upinzani kuhakikisha kwamba wanawatumikia Wakenya waliowachagua.
Wale majamaa wadaku wa udaku wa kuropokwa wa geugeu. Sasa wale ambao mnaona wanabeba bango mimi wanapweka na hiyo ni kama ile umbo tunapweka hiyo, wachane hao. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta Katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ya uchumi ya Wakenya.
Kuhusu kuwepo kwa meza ya mazungumzo, aidha, Lazaro amemsihi kinara wa Azimio la Umoja kuafikiana na meza ya vinara wenza wa Azimio la Umoja.
Raila akubaliana na kamati ya Kalonzo, akubaliana na kamati yote, pande hii na upande hii, wakae pamoja, watoe suluhu, na asitolee mtu mmoja suluhu, anatolea Kenya na watu yake. Mambo ya kupambana hapana.
Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana.